Habari, asante kutembelea website ya yesayasoftware.com na kukaribisha uambatane nami tukiangalia ni vipi unaweza fanya mambo kwa faragha unapokuwa kwenye mtandao. Kwa hali ya kawaida unapotumia browser yoyote ile kama Chrome, Mozilla au Internet Explorer, huwa zinatunza kumbukumbu ya website unazozitembelea na wakati mwingine hata taarifa muhimu kabisa kama password na username hutunzwa pia. Na hizi functionalities zimewekwa kwa lengo zuri kabisa. Mfano, sioni shida kama nitapata kumbukumbu ya website ninazotembelea kwenye kompyuta yangu binafsi, tablet au simu. Shida inakuja kama umeomba utumie kompyuta au simu ya rafiki yako, uingie mara moja Facebook au kwenye email, kisha ukasahau kulog out au hujataka tu wajue website gani umetembelea. Mfano mwingine, huenda unatumia kompyuta ya ofisi ambayo mtu yoyote hapo ofisini anaweza itumia na ungependa matembezi yako kwenye mtandao yawe ya faragha. Sasa kwa uchache tu nitakuonesha mbinu ya kufanya mambo faragha kwenye mtandao kupitia browser tatu tofauti: Chrome, Mozilla na Internet Explorer. Natumaini una browser moja au zaidi ya hizi ambazo nitazionyesha hapa. Nianze na Chrome. Nenda kwenye Start, kisha tafuta Google Chrome. Kliki hapo kuifungua. Ikishafunguka, nenda kwenye alama ya menu, kliki hapo. Kliki neno New Incognito Window. Wakati mwingine unaweza tumia shortcut Control Shift N. Window hii ikifunguka, kila website utayofungua taarifa zake hazitatunzwa mara baada ya kubonyeza cancel. Kwa maana hiyo, hata kama umelogin, ukibonyeza cancel, taarifa za wewe kuwa ulilogin zinafutwa kwenye kompyuta hiyo au kifaa ulichotumia. Kwenye Mozilla pia kuna alama ya menu. Kliki hapo kisha fungua New Private Window. Shortcut yake ni Control Shift P. Kama unatumia Internet Explorer, nenda kwenye alama ya settings, kisha safety, then chagua in private browsing. Shortcut yake ni Control Shift P. Kumbuka, faragha hii ni kwenye kompyuta au kifaa ulichotumia na lengo lake ni kutoacha taarifa zako kwenye kifaa ambacho hujapenda tunza taarifa zako. Usiende mbali na yesayasoftware.com kwa mwanga na mbinu kuhusu teknohama.